Kimm Media.
Mabondia wote ambao wanatarajiwa kupambana hapo kesho Agosti 23 mwaka huu katika usiku wa mabingwa wa Tabora hii leo wamepima uzito, ambapo mkuu wa wilaya Tabora Upendo Belti Wella kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha amemkabidhi bondia Abdul Zugo kitita cha shilingi milioni 10 kama sehemu ya hamasa kwa bondia huyo ambaye atashuka ulingoni hapo kesho kupigana na bondia Sameer Kumar kutoka nchini India kuwania ubingwa wa dunia wa WPBF katika uzito wa kilogramu 63 super lightweight.
Nimekuja kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha. Sisi sasa kama serikali ya mkoa tumekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuja kumsapoti kijana wetu, kumwambia kwamba tuko pamoja na yeye, na bila shaka wananchi wote wa mkoa wa Tabora tuko pamoja na mpambanaji wetu Zugo. Tumuombee, lakini tumuhamasishe, tumtie bashasha kuhakikisha ya kwamba kesho ushindi unabaki nyumbani. Mpambano huu ni wa kimataifa. Kwa hivyo kama serikali ya mkoa nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa katika kuleta mchango wake, mchango wa mkoa. Tayari alikwisha kutoa mchango wake mara ya mwanzo, na hivyo leo sasa nimekuja kuwakilisha mchango mwingine ili kuonyesha kwamba Tabora oye! Tabora safi! Ili kuendelea kumtia moyo, kuonyesha kwamba tuko pamoja naye kama mkoa. Yeye yuko mbele mpambanaji wetu, lakini sisi tuko nyuma katika masuala mazima ya miundombinu ili kufanikisha jambo hilo. Basi ndio maana nimekuja hapa na nitakwenda kukabidhi sasa kitita hicho ambacho kimetolewa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tabora kama ishara ya kuonyesha kwamba tuko pamoja naye na tunamsupport na tuna uhakika wa ushindi hapo kesho, si ndio jamani? Kwa hivyo kwa kusema sasa hapo kwenye kipande hicho ni kwamba mara ya kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa milioni 5 ambazo tayari zilikuwa zimeendelea kwenye maandalizi, na hii leo tutamkabidhi milioni 10 kama sapoti ya mkoa wa Tabora katika kufanikisha mpambano huo.
Mbali na pambano la Zugo, jukwaa hilo litasheheni mapambano ya utangulizi likiwemo Karim Mandonga Mtu Kazi kutoka Morogoro na Juma Farhan wa Tabora, pambano ambalo pia litaamsha shangwe la mashabiki wa mchezo huo huku tambo za mabondia zikishamiri.
जो कल की फाइट होगी बहुत अच्छी होगी एंड या कल की कल देखेंगे क्या होता है।
Mambo vipi? Hello everyone here in Tanzania, Tabora. My name is Sameer Kumar. I am going to show you in the ring tomorrow. So no need to shout, my brother. Please keep shut your mouth. I will show you tomorrow who I am.
Nishawapiga wa mabingwa kibao kwenye nchi zao na mikanda nimeileta hii hapa. Hata safari na mkanda unabaki. Eh bwana, huyu jamaa kaja nyumbani kwangu. Atoboi, nyuki wa Tabora hapa, mtoto wa Kiloleni naongea hapa.
Mandonga, Unamjua Mandonga?
Sina cha kuogopa. Yaani mapema sana anapotea.
Mandonga Mtu Kazi.
Huyo huyo. Pia ameyachanganya safari hii, mapema sana anapotea.
Eh bwana, mimi nasikia shangwe, nasikia furaha tu. Yaani ni jambo naona kama limechelewa. Yaani ni jambo likifanyika chapu hata hapa hapa tu. Kwa sababu Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Yaani huyu Juma Farhan hataki tampiga, anataka tutampiga tu. Hii ngumi imeletwa Tabora kama zawadi ya mkuu wa mkoa. Hii ngumi inaitwa kusanya kusanya. Sasa tutamkusanya Juma na ukoo wake wote. Mandonga Mtu Kazi, mtu wa kazi. Ugomvi sio vita, ila ni burudani ya kuenjoy surprise. Mimi nataka nimuelekeze huyu bwana kwamba huyu atakiwa akalime sana. Ngumi inaitwa kusanya kusanya, hiyo inamkusanya Juma na tunampeleka Dubai yeye na ukoo wake. Kesho kipigo kinamhusu tu. Mandonga Mtu Kazi, mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga. Kwa niaba ya wakazi wa Tabora, kipigo kinamhusu tu.
Makamu mwenyekiti wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania Jackob Mbuya amesema maandalizi ya pambano hilo yamekamilika kwa kukidhi vigezo vyote stahiki.
Niwahakikishie tu swala la ulingo liko sawa na ulingo una standard, uko vizuri kabisa. Kwa hiyo tuombe uzima, kila kitu kiko sawa, mabondia wako kwenye hali nzuri. Zugo kama unamuona huyu ataenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunamsupport, serikali inamsupport na wana Tabora kwa ujumla tunamsupport.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Kimm Media.